Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Upasuaji wa kipekee nchini Marekani. Binadamu apandikizwa moyo wa nguruwe na hali shwari hadi sasa tangu kufanyiwa siku 3 zilizopita. Kenya yasimamisha safari zote za ndege za abiria zinazoingia kutoka UAE kwa siku 7 baada ya kuambiwa vipimo vyao vya COVID vinatia mashaka. Kutokana na wakimbizi kurudi kwao kwa hiari, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la kimataifa linalosimamia wakimbizi zafunga kambi ya Mtendeli mkoani Kigoma.
Kasi ya kurejea ni kubwa na idadi inazidi kupungua kwenye kambi ya Mtendeli. Ilishaonekana kabisa kwamba kwa sasa hata gharama za uendeshaji wa ile kambi ziko juu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Madaktari nchini Marekani wamefanikiwa kumpandikizia binadamu moyo uliotolewa kutoka kwenye nguruwe aliyebadilishwa jeni. Huu ni upasuaji wa kwanza wa kipekee na imeelezewa kuwa mgonjwa anaendelea vizuri ikiwa ni siku 3 tangu afanyiwe upasuaji. Madaktari wameelezea matibabu haya kuwa ni ya mafanikio makubwa na inafikiriwa kuwa hatimaye viungo vya wanyama huenda vikatumiwa kupandikizwa kwa binadamu. Na kutahadharisha tu kwamba baadhi ya picha huenda zikakufadhaisha. Wazir Khamsin anatuarifu zaidi.
Mzigo muhimu unapelekwa katika chumba cha upasuaji, lakini huu sio upandikizaji wa kawaida. Moyo huu ni wa nguruwe aliyebadilishwa vijinasaba vyake.
He had had previous heart surgery, so it took a while to prepare the operative site such that we could remove his heart and replace it with that of the animals.
Aliwahi kufanyiwa upasuaji wa moyo, hivyo imechukua muda kidogo kuweka sawa sehemu ya upasuaji, yaani tuweze kuutoa moyo wake na kupandikiza wa mnyama.
Mgonjwa huyu ni David Bennett, ana umri wa miaka 57. Huu sio upandikizaji unaofaa kwa binadamu. Upasuaji huu wa muda wa saa 7 unaonekana kama njia bora ya kuokoa maisha yake.
He was pretty well convinced by multiple doctors who had told him he had a fatal disease and he was unlikely to leave the hospital because of it.
Madaktari kadhaa walimfahamisha kwamba ana maradhi mabaya na pengine itabidi abaki tu hospitali. Kutokana na hali hiyo, akaniambia mambo mawili.
With that as a background, as an alternative, he said to me two very important things.
Amesema sitaki kufa, na akasema iwapo nitafariki, basi itakuwa mmejifunza jambo ili muwasaidie wengine.
He said, I don't want to die. And he said, if I do, maybe you'll learn something to help others.
David ameanza kupona na hakuna ishara yoyote ya kuonyesha kama moyo huo haufanyi kazi. Wakati hakuna uhakika wa muda gani mtu anaweza kuishi na moyo huu, upasuaji huu umefanyika baada ya utafiti wa miaka mingi, lengo likiwa kuokoa maisha ya watu.
It's a game changer because
Ni mabadiliko makubwa.
we will have these organs readily available.
Sasa tutakuwa na viungo kama hivi tayari.
If this works, we have the technique of genetically modifying.
Ikiwa upasuaji huu utafanikiwa, basi una njia ya kuzibadilisha jeni
So if there's no tweaking required for modifying the genes, we will be able to do that, and can customize basically the heart for or the organ for the patient.
na kufanya marekebisho yanayohitajika. Tutajua zaidi kama hali yake itatengemaa.
Matumaini kwa wagonjwa wanaohitaji upandikizaji kote duniani, wakati watu wengi wanafariki dunia wakisubiri kupata huduma kama hiyo. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu 14 wamekufa katika ajali ya barabarani kufuatia gari la waandishi wa habari lililokuwa kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel kugongana na gari ya abiria aina ya Toyota Hiace mkoani Simiyu nchini Tanzania. Mkuu wa wilaya ya Busega Gabriel Zakaria amethibitisha kutokea vifo hivyo. Kati ya vifo hivyo kuna vifo vya waandishi wa habari 5 kutoka vituo mbalimbali vya habari nchini humo. Dereva na waandishi na watu wengine 6 walifariki papo hapo.
Sarafu mpya maalum imeanza kusambazwa nchini Marekani wakimenzi aliyekuwa mshairi na mwanaharakati wa haki za binadamu Maya Angelou na kumfanya awe mwanamke wa kwanza mweusi kutokea kwenye sarafu ya senti 25. Aliyebuni sarafu hiyo amemchora akiwa mikono yake ametandaza mbele ya ndege anayepaa na miale ya jua. Kuna sarafu zingine zinapangwa kwa ajili ya waasisi wengine akiwemo mwanaanga, chifu wa kabila, wa makabila na mwigizaji. Panya shujaa wa Tanzania aliyepata medali aliyehusika kutegua mabomu yaliyozikwa ardhini amekufa. Magawa, kama alivyokuwa akijulikana, alisaidia kutegua zaidi ya mabomu ya ardhini 100 huko Cambodia. Shirika la kutoa msaada la Ubelgiji lililompa mafunzo kiumbe huyo limesema Magawa alikufa wikendi akiwa na umri wa miaka 8. Panya huyo alituzwa medali ya ushujaa na shirika la haki za binadamu la hapa Uingereza. Kenya imesimamisha safari zote za ndege za abiria zinazoingia na kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kwa siku 7. Hatua hiyo inajiri baada ya UAE kuamua kutotambua vipimo vya COVID-19 vilivyofanywa nchini Kenya kwa madai kuwa vingi vilikuwa bandia. Mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya KCAA inasema kuwa hii ilifanywa ili kujibu marufuku ya safari za ndege za abiria za Kenya kuelekea UAE. Marufuku hiyo haitaathiri safari za ndege za mizigo ambazo zitaendelea na shughuli za kawaida. Kwa maelezo zaidi, awali nilimhoji mwenzetu Peter Mwangangi kutoka kitengo cha biashara akiwa jijini Nairobi.
Zuhra, mamlaka za Kenya zimesema kwamba zimepiga marufuku safari zote za ndege za abiria zinazotoka Umoja wa Milki za Kiarabu. Imeweka wazi sababu za kufanya hivi ni kwamba ni kulipiza kisasi hatua sawa na hii ambayo iliwekwa na UAE mwishoni mwa mwaka jana, na marufuku hiyo imeendelea, na sio marufuku ambayo imekuwepo kwa Kenya tu, ni marufuku ambayo imekuwepo kwa Tanzania, Ethiopia na Rwanda na Afrika Kusini. Na marufuku hii itaendelea kwa muda wa siku 7, lakini marufuku hii haiathiri safari za ndege ambazo zinabeba mizigo kutoka nchi hizi mbili.
Peter, kwani Imarati tatizo hasa ni nini? Hebu tuelezee kidogo.
Tatizo kubwa hapa ni vipimo vya korona. Wamekuwa wakilalamika kwamba wasafiri ambao wanatoka Kenya kuelekea UAE wamekuwa wakiwasilisha vyeti vinaonyesha hawana maambukizi, lakini wanapofika kule wanapopimwa wanapatikana wana maambukizi hayo, na kumekuwa na wanashuku kwamba huenda kuna maabara ama vituo ambavyo vinapima matokeo ambayo sio, na tatizo lote liko hapo. Lakini Kenya, mkuu wa mamlaka ya safari za ndege ama mamlaka za anga Gilbert Kibe ameweza kueleza leo kwamba Wizara ya Afya ya Kenya imeweza kufanya uchunguzi kuhusiana na tatizo liko wapi, na wametathmini tatizo liko wapi, na wakazungumza na serikali ya upande wa pili ya UAE, na wamekuwa wakisubiri waondoe marufuku ya safari hizi za ndege kufikia sasa, lakini baada ya kuona kwamba hakuna mazungumzo yoyote na marufuku hii inazidi kuongezwa na haijulikani itaendelea hadi lini, ndipo wakaamua kuchukua hatua hii.
Kwa hiyo Peter, kwa maana nyingine, maanake umesema kabisa Kenya imesema inalipiza kisasi, na nilivyokusikia unavyoelezea ni kwamba kweli kulikuwa na tatizo upande wa Kenya.
Naam.
Sasa kwa nini walipiziane visasi, wasikae chini wakafanya mazungumzo tu?
Swali hilo tumemuuliza Kibe na ameweza kusema kwamba wanatumai kwamba sasa serikali upande wa UAE sasa baada ya hatua hii ya Kenya itaweza kusikiza na wakae chini, na katika kipindi hiki cha siku 7 wataweza kuzungumza na kuelewana, na matumaini yao ni kwamba hali itarejea kuwa kama ya kawaida, bila vikwazo, usafiri usiokuwa na vikwazo vyovyote. Kwa hivyo ni matumaini ya Kenya kwamba sasa hatua ambayo imechukua watasikizwa na watakaa chini na watafanya makubaliano.
Tukiangalia tunajua kwamba sio usafiri wa ndege za mizigo, ni za abiria, lakini kibiashara pia sina maana pande zote mbili zinapata hasara.
Ni kweli kabisa, pande zote mbili zinapata hasara. Kenya na UAE ni washiriki wa karibu sana wa biashara. Kwa mfano, mwaka wa 2020 biashara kati ya nchi hizi mbili ilikuwa na thamani ya zaidi ya dola milioni 320. Kwa upande wa Kenya, Kenya inasafirisha bidhaa nyingi hadi UAE. Tunazungumzia matunda, mboga, maua na bidhaa nyingine nyingi.
Ni mwandishi wetu kutoka kitengo cha biashara Peter Mwangangi akiwa jijini Nairobi. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Serikali kwa kushirikiana na shirika la kimataifa linalosimamia wakimbizi nchini Tanzania zimefunga kambi ya wakimbizi ya Mtendeli. Kwa mujibu wa mamlaka hizo, zinasema ni kutokana na ongezeko la kiwango cha wakimbizi wanaoamua kurejea kwao kwa hiari. Hivyo wamechukua hatua hizo ili kutoa huduma kwa ufasaha kwa kuwaunganisha wakimbizi wachache waliosalia katika kambi moja. Zaidi ya wakimbizi wa Burundi 1000 hurejeshwa nchini kwao kila wiki. Humphrey Mgonja katembelea kambi hiyo iliyofungwa iliyoko mkoani Kigoma na kuandaa taarifa hii.
Maeneo haya yalizoeleka kuwa na pilikapilika nyingi, lakini kwa sasa ukimya umetawala na hakuna shughuli zozote zinazoendelea. Kambi hii ilikuwa ikipokea na kuhifadhi wakimbizi kutoka Burundi. Serikali ilichukua uamuzi wa kufunga kambi hii baada ya wakimbizi walio wengi kushawishiwa na kuamua kurejea kwao kwa hiari.
Baada ya kuonekana kwamba kasi ya kurejea ni kubwa na idadi inazidi kupungua kwenye kambi ya Mtendeli, ilishaonekana kabisa kwamba kwa sasa hata gharama za uendeshaji wa ile kambi ziko juu. Kwa hiyo ni vizuri tukaondoa hawa wakimbizi wakapelekwa kwenye kambi nyingine kusudi iweze kupunguza nini gharama za uendeshaji. Kwa hilo lilikuwa ndio jambo kubwa.
Kwa sasa kumesalia majengo ya ofisi za baadhi ya mashirika yaliyokuwa yakitoa huduma kwa wakimbizi. Nyumba za wakimbizi walizokuwa wakiishi zimevunjwa kuashiria hawapaswi tena kurejea hapa. Kambi hii ya wakimbizi ya Mtendeli ina zaidi ya miaka 7 na ilikuwa na huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo hospitali na hata shule, na majengo haya rasmi yatakabidhiwa kwa serikali ili kutoa huduma kwa wananchi wanaoishi maeneo ya jirani. Wakimbizi wa Burundi waliosalia wamehamishwa katika kambi hii ya Nduta ambapo wanaungana na wakimbizi waliotoka Kongo.
Mara nyingi ukianza kurudisha wakimbizi nyumbani, wataenda kwa mwendo kasi tuseme, lakini baadaye siku zinapoenda unaona wanaanza kupungua, kwa sababu sio kila mkimbizi atataka kurudi nyumbani. Wengine watakuwa na sababu fulani ambazo wanaziona kwamba zinastahili kuendelea kwa wakimbizi. So ni jambo ambalo linatokea katika nchi nyingi, sio Tanzania tu.
Hadi sasa wakimbizi wa Burundi waliorejea nyumbani kutoka nchi mbalimbali ni zaidi ya 60,000 na nusu yake wametoka Tanzania. Baadhi ya wakazi wa hapa Kibondo wanaona wakimbizi kurejea kwao ni uamuzi mzuri, lakini kufungwa kwa kambi hii kumewaathiri kiuchumi.
Tulikuwa tunanufaika kwa sababu wale wafanyakazi wa mashirika walikuwa wanaishi hapa hapa wilayani Kibondo, walikuwa wanaishi kwenye nyumba za watu wakazi wa wilaya Kibondo. Kwa hiyo wenye nyumba walikuwa wanapata vipato, lakini hata wafanyabiashara wadogo kwa wakubwa walioko masokoni walikuwa wanauza, kwa sababu wanakaa Kibondo, ina maana wanakula Kibondo. Kwa hiyo walikuwa wanauza.
Hawa wafanyakazi waliokuwa wakiishi hapa ndio walikuwa wanatupa kazi, labda kuwabeba kuwapeleka makambini, kupeleka mizigo baadhi kambini, na imetuasili pia katika biashara zetu za hapa hizi ndogo ndogo. Kuna wengine tunakuwa ni madereva bodaboda, lakini tunafanya na biashara nyingine.
Huku Tanzania ikiwa inahifadhi wakimbizi zaidi ya 250,000 na wengi wao wakitokea Burundi na Kongo. Kuendelea kuimarika kwa amani katika nchi hizo huenda ikahamasisha wakimbizi wengi zaidi kurejea nyumbani kwao. Humphrey Mgonja, BBC, Kigoma.
Jimbo la Uttar Pradesh lenye watu wengi nchini India linategemea kufanya uchaguzi hivi karibuni, lakini tatizo la aina ya kipekee limejitokeza kuwa suala kuu katika uchaguzi huo. Kuna hali ya wasiwasi kutokana na hatari ya ng'ombe wanaoranda ovyo ovyo ambao huathiri mazao na mara nyingine hata huwa tishio kwa watu pia. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Nirmala amekuwa mjane miezi michache iliyopita. Ameacha kula na hata hataki kutangamana na familia yake. Mume wake aliyekuwa na umri wa miaka 55 ameuliwa na ng'ombe wanaorandaranda nje ya nyumba yao.
दांत पूरा टूट गया था और दांत टूटने के
Uso wake umepondwa, ameharibiwa matumbo na kifua chake kimekanyagwa. Alikufa kabla ya kufika hospitalini. Kifo cha uchungu sana.
Kutokana na kuungwa mkono na jamii ya walio wengi ya Wahindu, chama tawala cha BJP kilirudi madarakani mwaka 2017 na kusababisha hisia za kidini kuhusu ng'ombe ambao huheshimiwa sana na Wahindu wengi. Utawala mpya uliyafunga maeneo yote ya machinjio ambayo hajafuata utaratibu.
Serikali ndiyo ilikuwa ya kwanza kupiga marufuku uchinjaji wa ng'ombe katika jimbo lote. Yeyote atakayepatikana akimdhuru ng'ombe atafungwa gerezani.
Sasa wakati uchaguzi unatarajiwa, vyama vya kisiasa vinatumia kila njia kuwavutia wapiga kura. Lakini watu wa vijijini hawajafurahi suala la ng'ombe wenye njaa na wanaoachwa kurandaranda. India ina zaidi ya mifugo milioni 200 na pia takriban ng'ombe milioni 5 wasio na idadi hiyo inaongezeka. Wakati wa wimbi la kwanza la korona, Bhupendra alipoteza ajira yake na kurejea kijijini kwao. Alishambuliwa na ng'ombe aliyekuwa akiranda sio mbali sana na kwake.
8:45 बजे फोन की उनको।
Alitoka kwenda kununuliwa mtoto wetu peremende na hakurejea tena. Mvulana wangu sasa amefanywa kuwa yatima na ng'ombe wanatangatanga. Nani sasa atatuangalia sisi?
Mtu yoyote atakayepatikana na ua ng'ombe Uttar Pradesh anaweza kupewa kifungo cha miaka 10 gerezani. Wakulima wadogo wadogo wanahofia kuwauza ng'ombe wao ambao sasa hata hawawahitaji. Wakati serikali inadai kwamba imeweka maeneo zaidi ya 5,000 ya kuwahifadhi ng'ombe wasio na makazi, wanavijiji wanasema bado haitoshi.
There are 200 cows in
Kuna ng'ombe 200 waliowekwa katika sehemu hii na ndio idadi pekee tunayomudu. Haitoshelezi kwa sababu kiasi cha ng'ombe 700 hadi 1000 wanaranda ovyo.
roaming around.
Lakini wakati tatizo hili la ng'ombe likizidi kuwa baya, sio jambo geni kwa baadhi ya familia katika jimbo. Ram Kali mwenye umri wa miaka 80 amezimia kwa muda mrefu tangu alipovamiwa na ng'ombe. Hata hajui kama mwanawe pekee wa kiume amefariki kutokana na ugonjwa wa korona mapema mwaka huu. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia redio kila jioni saa 12:30. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee viwanjani katika michuano inayoendelea soka mataifa Afrika, ambapo mabingwa watetezi Algeria wameanza kampeni yao ya mwaka huu kwa kupata sare ya bila kufungana na Sierra Leone katika kundi E. Katika kipindi cha pili, mshambuliaji wa Algeria Yasin Brahimi alipata nafasi nzuri, lakini goalkeeper Mohamed Mbalie Kamara aliisaidia timu yake ya Sierra Leone ambaye pia aliokoa shuti la Riyad Mahrez wa Manchester City. Leone Stars nao walikuwa na fursa nzuri katika kipindi cha kwanza wakati Alhaji Kamara alipopiga kando ya goli mara mbili. Mchezaji mwingine aliyewasaidia Sierra Leone ni Steven Caulker ambaye zamani alicheza kama raia wa England. Hii ni mara ya pili kwa Sierra Leone kushiriki kombe la mataifa ya Afrika. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1996. Timu ya taifa ya Komoro ambayo inashiriki kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ilianza vibaya katika mechi yao ya kwanza jana na kupoteza goli 1-0 dhidi ya Gabon. Licha ya mwanzo huo, wanaimani kuwa mechi inayofuata watakuwa wameimarika zaidi.
It was a really proud moment. Yeah, we were really proud, really excited. At the same time, we could feel a bit of nerves coming, but the main feeling was proud.
Ilikuwa ni fahari kwetu, tulikuwa na shauku lakini pia na furaha, lakini kikubwa ilikuwa fahari kuiwakilisha nchi yetu, fahari ya kupeperusha bendera yetu kwenye michuano hii mikubwa na kuipa heshima nchi yetu.
Proud to represent our country, proud to bring a flag to this huge competition, and make proud of our country, basically.
Hatukuhisi tulicheza kama tulivyotaka au kucheza kama kawaida yetu, lakini tunaelewa ulikuwa mchezo wa kwanza kwenye michuano hii na kulikuwa na wasiwasi kidogo, lakini baada ya mchezo wa kwanza sasa nadhani tumeondoa ule woga na sasa nadhani tutajiamini kwenye mchezo wa pili na kushinda.
We didn't felt like we played as well as we usually do, as we should do, but we could understand it's the first game on the competition for us, the competition we don't know. It was a little bit of nervosity, like I was saying. I think was like the first game, let's say we broke the ice. Now I'm sure we'll be more confident for the second game, and we'll be eager to go and win the next game.
Na sasa basi tuungana na mwenzetu Salim Kikeke ambaye yupo mjini Yaounde akifuatilia michuano hiyo kwa makini. Salim, tuanze kwa mechi hiyo ambayo imemalizika hivi punde tu, mibabe wa soka Nigeria na Misri. Aha, uko hapa. Matokeo vipi?
Kama ulivyodokeza hapo mwanzo kwamba mechi za kundi D zimechezwa hii leo na Nigeria wamecheza pamoja na wamekutana na Misri na Nigeria wamepata ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Kelechi Iheanacho katika dakika ya 30 ya mchezo. Naweza kusema tangu michuano hii imeanza siku ya Jumapili, huu umekuwa mmoja wa mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu na umekuwa wa kusisimua sana, lakini wababe hawa wawili ambao wamekutana mara 10 sasa, na Nigeria wameshashinda mara 4 huku Misri wakiwa wamepata ushindi mara 2 katika kombe la mataifa ya Afrika. Zuhura.
Salim, inaonekana timu zimejipanga vizuri safari hii kama tulivyoshuhudia Sierra Leone na mabingwa tetezi Algeria, sio?
Kabisa. Ukitizama timu mechi zote zimekamilika kwa ama sare ya bila magoli au ushindi wa goli moja. Timu pekee ambayo imefunga zaidi ya goli moja ni wenyeji Cameroon katika mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso, magoli mawili yale ya penati. Kwa hiyo inawezekana timu zimeanza taratibu na unaona idadi ya magoli bado iko chini, lakini nadhani tutakapotoka katika ngazi ya makundi tutaweza kushuhudia magoli mengi zaidi. Timu hivi sasa nyingi bado zinategeana.
Mechi zinaendelea, kesho tutazamie nini?
Kuna mechi ambayo imeanza muda mfupi tu uliopita, Sudan anacheza na Guinea ya mechi ya kundi D, lakini kesho kutakuwa na mechi tatu katika kundi E, Equatorial Guinea wakikutana na Ivory Coast, halafu Tunisia watacheza na Mali, ndio itakuwa mechi ya kwanza hiyo kesho, na Mauritania wakicheza na Gambia katika mechi za kundi F. Hizi mechi za kundi F zinachezwa katika mji wa Limbe, ule mji ambao eneo lile ambalo linatajwa kuwa na hali ya wasiwasi, lakini mechi serikali imehakikisha kabisa usalama na kwamba mechi zitaendelea kama ilivyopangwa. Kwa hiyo mechi zinaendelea sasa, tunafika katika kundi F, halafu siku ya Alhamisi wenyeji Cameroon watacheza na Ethiopia.
Asante sana Salim, naona jana vitoto vilikutoa kijasho.
Sina cha kusema hapo.
Huwezi kuwa nacho. Shukran sana. Huyo ni Salim Kikeke akiwa Yaounde nchini Cameroon. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia Televisheni unaweza kuyapata kupitia mtandao huo na habari za michezo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono, na mimi ni Zuhura Yunus.